Msukule, siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule, yeah.
Mimi nashangaa sana.
Ndio.
Watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Sasa tunazika au?
Mwenyewe sijui hapo muda unaenda.
Mimi nitakaa nitaongea na huyu kijana bwana.
Ongea naye maana muda unaenda.
Hawa hawana dini hawa. Eh bwana, hebu tuongee kidogo. Bwana mdogo. Mimi mpaka saizi sielewi pale. Maana naona watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Sijui pana malengo gani mpaka sasa hivi. Tutazika leo?
Mwenye mamlaka ya kutoa idhini ya saa ngapi tunazikwa ni babangu mkubwa, naye bado hajafika. Atakapofika yeye ndo atakuwa na idhini ya kutoa ni muda gani tunazika, lakini kwa mimi kwa hapa nilipo bado sijajua ni muda gani tutazika.
Kwani kimepungua nini?
Hakuna.
Sasa kuna shida gani? Kama yeye atachelewa mazishi, akifika si unamuonesha kaburi, kaburi la ndugu lako hili hapa, tumemzikia hapa. Si basi.
Ni sawa yote unayoyasema, lakini mimi bado sina mamlaka kwa hili ambalo lilioko mbele yangu. Mwenye mamlaka ya mwisho ni babangu mkubwa. Tuvute subira mzee wangu, akifika tutazika, wala haina shida.
Subira haina shida. Kitabu wa Mungu vinasema mtu akifa azikwe haraka, mtu akitaka kuozeshwa aozeshwe haraka. Mungu sio mimi. Sasa nyinyi watu ajabu sana, mnaika maiti ndani, itaoza bwana.
Yote kwa yote mzee wangu, yote uliyosema nimeyasikia na nimeelewa, lakini bado sina mamlaka ya mwisho kutoa idhini ya ndugu yangu kwenda kustiriwa.
Haya, sawa bwana. Mimi tena hapo sina chochote cha kufanya, manake wenyewe mshaamua. Haya, twende tukasubiri.
Haya, sawa mzee wangu.
Shida. Tukasubiri. Hapa bwana hakuna kuzika.
Hakuna kuzika.
Bwana mgoja mjomba afike. Maiti.
Ishakuwa kesho.
Haya. Mimi nashangaa sana hawa watu, sijui watu wa aina gani. Hii kabila gani? Hawa wapagani.
Wenda wana mila zao.
Eh?
Wenda wana mila zao. Sema mbona sijai kuyaona kabisa.
Tuache.
Hawa wana mila zao hao. Watu angalie kinachoendelea.
Tutaona.
Kinachojiri.
Habari za saizi ndugu zangu.
Habari za hapa salama tu bwana.
Salama.
Ndio.
Vipi sasa?
Safi kabisa.
Pole sana.
Ishakuwa baba.
Sasa kama nataka kuamua nini?
Ndio labda wana mila zao, sijui kabila gani.
Huu ni mgomba tu, sio mdogo wako.
Wameamua kutulazia mgomba, bado hajafa mdogo wako. Sasa nikwambie jambo moja, nenda katangaze hakuna msiba hapa. Umenielewa?
Sawa baba, nakuelewa.
Siri imebeba mambo mengi sana na inafanya watu wengi wanauana. Siri inafanya watu wengi wanarogana. Siri imebeba mambo mengi sana na inafanya watu wengi wanauana. Siri inafanya watu wanarogana. Siri ya siri ya siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule.
Jamani, tusikilizaneni. Kwanza nashukuru kwa wingi mliojitokeza kwa ajili ya kuja kumstiri ndugu yangu, lakini pia nina tangazo nikiwa kama kaka wa familia, natangaza kuwa msiba hakuna.
Ha ha. Nini iko tena?
Yaani namaanisha marehemu hazikwi.
Siri imebeba mambo mengi sana na inafanya watu wengi wanauana. Siri inafanya watu wanarogana. Siri ya siri ya siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule, siri ya msukule.